Onyesho lililopita kwenye Kitanzi.
The number you dialed is not in service.
Nakupenda mno.
Na ndio maana nilihama kwa sababu niko busy na mambo yangu.
Nile afu nile tena.
Sawa mama.
Mimi si mpenzi wako.
Kwa hiyo nataka ukinipangia wewe basi nisubiri mpaka amri yako.
Mwanamke yule mtoto ulisingiziwa au ulizaa mwenyewe kwa uchungu?
Hata kama nilizaa mwenyewe.
Asha. Jamaa, Asha.
Wewe unatafuta, si ndio? Lakini Oktoba usisahau kupiga kura.
Ah, mapema. Mitano ya mama. Mapema.
Sawa.
Saa 12.
Una mke mzuri, unakunywa kinywaji kizuri.
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha mapenzi. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha mapenzi. Oh, oh, oh. Cha mapenzi. Oh, oh, oh. Cha mapenzi. Mama alinambia wakati nachekelea, wengine wanalia na mapenzi. Wendo siri yangu, siri ya upendo wangu, nakupenda.
Habari.
Safi.
Ah, safi. Mtendaji.
Karibu.
Naona unapata vitu hapo. Kitu cha dompo. Taratibu sasa. Naona uko lesi kinoma. Ah, lakini mkeo anajua unakula vitu vya bei.
Kwani kilichokuleta wewe ni hiki au umekuja kuhudumiwa?
Sio mbaya sana tukaendelea kupata mawili matatu mimi na wewe.
Wewe unatafuta, si ndio? Unatafuta?
Ah, sasa kutafuta ni vipi?
Eh?
Kutafuta ni vipi?
Wewe kuja kwako hapa una maana gani?
Nimekuona. Kaona bora nije. Una mke mzuri, unakunywa kinywaji kizuri.
Cheza na mimi.
Shida nini mtendaji? Vipi?
Nakupasua chupa ya kichwa sasa hivi. Haya maneno kuzungumza kuhusiana na mke wangu acha.
Okay, fine. Mimi ngoja nikuache. Haina shida. Ngoja nikutolee taarifa kwa mkeo.
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha mapenzi. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha mapenzi. Oh, oh, oh.
Kaka, mbona Azimo?
Nimemuona rafiki yangu yule.
Naona mmeshaini wewe rafiki yako.
Yaani kaka.
Kwa mimi mshamba leo.
Azimo alipopendeza.
Kwenye
Aliposhine kakangu.
Kwenye ua. Sijai kukosea. Si unajua.
Kweli. Ah, umependeza.
Na uzuri unachangia.
Uzuri kwa mwanaume.
Vipi bwana wewe? Naona leo upo na kashati, siku ile ilikuwa kakifua, umeshakuwa mwenyeji mwenyewe.
Ah, sasa mimi mwenyeji.
Au sio?
Eh.
Mwenyeji wapi watembea na dada yako ili spoil wewe? Tembea mwenyewe uone.
Kwa mwenyewe kwa kutembea, natembea mwenyewe.
Eti eh?
Wewe muulize sister ni.
Tembea mwenyewe.
Kakaangu sasa hivi ameshakuwa mjanja.
Huyu.
Sasa hivi mjanja hivi.
Huyu.
Kawa mjanja.
Niache. Ninigeja. Haina noma. Takutana uzeeni kwenye kwamba
Huko tunaombana ugoro.
Madara. Samani kidogo. Baada ya siku.
Mimi ya mkono hata kidogo. Unajua Mandara, toka siku ile tulivyoachana ofisini, sijawahi kukuona tena. Uko wapi saizi?
Nipo tu.
Samani, mimi na shida na wewe. Ila shida yangu ni moja tu. Nisaidie namba yako ya simu. Mambo mengine tutamaliza kwenye simu.
Namba tu au kuna kingine?
Hapana, namba yako tu ya simu ni muhimu sana. Maana nilishindwa siku ile kukuomba kulingana na mazingira yalivyokuwepo.
Sawa basi.
Wewe ni mtoto mzuri, sema basi. Unaelekea wapi?
Naenda kufanya maemezi, lakini sina salio wala message.
Una salio?
Ndiyo, sina.
Usijali, nakutumia kwenye simu.
Basi poa.
Haina noma.
Naona miguu ya kujirudisha nyumbani.
Yeah.
Nimetoka kutembea na kakangu huko. Siwezi kuna rudi nyumbani.
Basi sawa, mimi leo sina jipya.
Mimi nina mapya kwako.
Wewe. Nakusikiliza.
Nina shida na kazi.
Bwana nisikufiche. Huu mji wetu mgumu. Mgumu ila so far ukipata mishi nitakucheki. Madam kwa sister papo nitakuona.
Lakini Azima. Sio masiara. Kakangu kweli ana shida na kazi.
Naona wewe na dada yako mko sawa, ila yule bwana. Kupendwa ndiyo huko, kupendwa kuheshimiwa.
Ah, Azimo.
Sitaki kusema mengi. Huyu bwana si ana mume huyu. Mume wake yule si mwanaharakati huyu.
Nani shemeji? Sawa, bwana shemeji ni mwanaharakati. Lakini mimi kazi anayofanya bwana shemeji mimi siwezi.
Bwana mtu.
Ni bora usiweze maana huyu na mume wake.
Twende, achana naye huyo Azimo.
Sasa hizi zimo.
Zingatia.
Jichanganye uone.
Usisahau bwana na wewe Azima mtafute kakangu kazi kweli.
Kaa dadako vizuri, mshauri yule sio bwana. Hata kazi anazozifanya nafikiri umeshindwa kuzifanya kwa sababu kaa naye vizuri.
Sasa mimi nilikuwepo kwenye natafutana.
We Azimo mkome mme wangu.
Pendwa kuheshimiwa.
Wewe hebu twende mdogo wangu twende.
Kweli huyu jamaa simo kweli.
Ah bwana.
Kitanzi, kitanzi cha mapenzi. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha mapenzi.
Ah, we. Bora nimekuona. Hebu nigee kwanza hela yangu Mandala.
Smart, mimi sina hela bana.
Una hela kivipi Mandala? Angalia hela imekaa muda gani kwako. Haya 15,000 tulimalizana bado 5,000.
Sina hela sasa Smart, nitafanya nini?
Ah bwana, hela unitoa wapi Mandala? Unatafuta hela wewe. Hebu nigee hela bwana, sio mpaka tusachiane bwana. Mimi nishachachawa kichwa changu kishapagawa. Hebu nigee hela 5,000 yangu basi.
Sina Smart bana, mimi sina hela.
Ah, hebu sio bwana, nigee hela yangu bwana. Sio hela si za hapa unaanza kwanza kuyumba wewe mshamba nini? Wewe nigee hela yangu, shika hela yako wewe. Shika hela yako.
Lakini Smart, ni hela ya maemezi ujue.
Ni hela ya maemezi lakini mimi wewe ni hela ya mzigo. Hebu sikiliza, mimi kuna mzigo mpya nimeleta maitbot, nimeleta blender, nimeleta machupa ya chai, nimeleta mavikangio, masufuria, nimeleta vitu ambavyo ni original. Sikiza, unachukua mzigo gani?
Sasa Smart, kwanza unaniambia hivyo na unajua kabisa umechukua hela ya matumizi.
Nimechukua hela matumizi 20,000 hiyo.
Ah, blaza huyu.
Niambie.
Mwaka. Fresh.
Tina. Mimi nimekusubiri muda mrefu sana.
Sema nini mwanangu? Yaani kuna washamba fulani hivi walikuwa wamezingua, kwa hiyo nikabidi kwenda kuwatekelezea majukumu, si wamezingua, nikamaliza kwao. Alafu nini? Sema tu ndo nishatingisha, nielekeze.
Shika hiyo. Angalia hiyo picha, unamfahamu? Mandala. Asha Mandala.
Ya. Unamfahamu.
Nitafutie taarifa zake zote, umesikia? Tafuta taarifa zake, yuko na nani, anatembea na nani, anafanya nini, alafu niletee taarifa.
Hapa imeisha.
Huyu mume wangu mpaka saizi hajarudi. Sijui atakuwa amepatwa na nini. Simu yenyewe inakata tu.
Is not in service.
Yaani sijui waga na shida gani huyu mwanaume. Yaani kuzima simu kila wakati, mimi nashindwa kujua kama ana shida gani wala nini. Ah.
Kwa hiyo labda mazingira yanakuaje?
Mazingira ya taratibu, kwani mimi unifahamu? Wewe fanya kazi kwanza, ukishamaliza tutakutana.
Au sio? Ila kama unavyojua mwanangu kiskani pale uraiani vijana pale wanahitaji nini mazingira bro.
Fanya kazi mwenyewe.
Au sio? Kwa maana wewe niaminie, kwa hiyo niaminie mwenyewe yani.
Nifahamu nijue basi.
Nipambanie mwenyewe yani.
Nisiwe na mambo mengi sana.
Ah?
Mimi nitakuwezesha.
Au sio? Kwa hiyo mwenyewe, kimwenyewe mwenyewe.
Hii sio issue ya simu au ya nini. Issue ya kumwangalia, umesikia?
Imeisha.
Zuri, nitafutie hizo taarifa mimi nijue.
Imeisha. Hapa nigee siku mbili tu hapa. Mimi na imani Mandala juzi kati tu nimemcheki uraiani.
Sawa.
Haina no.
Kazi inatakiwa iwe kimya kimya sana.
Haina no.
Nipe taarifa za uhakika na za ukweli. Sawa?
Kwa hiyo unaniachaje hapo?
Nitakuwezesha. Mimi nimeshafanya kazi naye nyingi sana.
Haina noma.
Jitahidi sana.
Haina noma. Fulani bro anakuwa anazingua. Fresh.
Matumizi. Wewe unachukua nini, blender au chupa chai?
Hata vyote ikiwezekana, kwani kuna shida gani?
Ah, vyote wapi? Acha tamaa Mandala, hela yenyewe kutafuta ni imekuwa ni ngumu hii hela yenyewe hii.
Smart na vyombo afu zeni tutamalizana.
Anzisha sasa hapo. Wewe si
Nianzishe wapi? Wewe mwenyewe unajua tunapomalizanaga jamani.
wewe siachie mwekundu hata mmoja hapo ushikize. Wewe ah, shida mimi kuja ghetto sitaki.
Si utakuja ghetto, kwani kuna shida gani?
Hebu sikiliza kitu kimoja, hebu niachie basi hata chateni hapo.
Hii hela matumizi Smart, mbona uelewi?
Ah. Sikiliza. After yote tunamaliza. Wewe chekecha kwanza. Wewe unajua hivi vitu mtaji.
Niletee vyombo nitakupa pesa.
Kwa blender au chupa chai?
Vyote vyote.
Ah, sasa vitu vyote kitu gani? Wewe niambie kama ni blender au chupa chai.
Nahitaji vyote.
Na kuna maitipoti ya Kichina size ya pozi.
Niletee basi nyumbani na wewe.
Ah, sasa nakuletea nyumbani sawa, lakini ndio hivyo, bei ni kubwa ujue.
Ndio ulete tutamalizana.
Ah, tutamaliza kivipi? Wewe andaa hela bwana. Wewe fanya cha msingi, wewe andaa hela.
Kwa hiyo si utaleta au?
Ah, mimi tipoti nitakuletea lakini andaa hela.
Basi poa.
Mama alinambia wakati nachekelea, wengine wanalia na mapenzi. Wendo siri yangu, siri ya upendo wangu, nakupenda.
Ah, vipi? Weta.
Vipi, hii sehemu naielewa sana, kukaga na wifi nini?
Hamna.
Eh.
Ah, haya.
Karibuni wapendwa.
Asante.
Habari.
Safi.
Kwema, niwahudumia nini?
Mimi nataka
Nini maji?
maji.
Dada niletee maji. Maji.
Mimi nimekuita hapa tuongee jambo moja.
Ima, jambo gani?
Ah, hebu tuachane nayo. Vipi kazini sasa?
Ima, unajua wewe ni mtu mzima.
Mimi
Alafu unakuwa yaani kama kuna kitu nataka kuniambia una shida.
kweli.
Hadi kunitoa out kuna kitu nataka uniambie, basi niambie. Hem, punguza pressure, hem kunywa maji. Hii, we vipi?
Kawaida.
Una shida?
Hamna shida.
Oh, nakuogopesha.
Hamna.
Au nimevaa vibaya siku?
Hamna, umevaa vizuri.
Sasa vipi ma?
Sawa. Ni kiukweli ni.
Ambia kipenzi.
Safi.
Mzima.
Mzima.
Unajisikiaje?
Jisikia raha.
Hmm? Na pua lako kubwa hili kama mwanao.
Vipi lakini?
Ah, safi.
Mwanzo nimekumisi ujue.
Ah, acha utani na mashavu yako wewe ni miss kweli mimi.
Nimekumisi kweli. Unajua ni kitambo eh?
Ehe.
Vipi lakini?
Safi. Nini?
No.
Ah, sio cheza na mke wako wewe. Kabisa mpigie. Ah, sio
Mume wangu. Acha nini jamani, mume wangu. Mume wangu jamani.
Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha mapenzi. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha mapenzi. Oh, oh, oh. Cha mapenzi. Oh, oh, oh. Cha mapenzi.
Hello, mambo vipi? Naitwa Smart, lakini jina nalotumia kwenye ofisi au kawaida kwa raia naitwa Salum Juma Saidi.
Hello guys, mambo vipi? Kwa majina naitwa Mandala, nimeigiza katika series ya Kitanzi cha Mapenzi. Kwa majina yangu kamili naitwa Anastasia Pascal.
Ah, usikate, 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 usikate. Naitwa Umai. Umai Kigoda. Katika tamthilia yetu ya Kitanzi naitwa Umai.
Mambo vipi? Kwa majina naitwa Gudi Edward. Ni kameramani aka ni kioo cha Hala.
Msisahau ku-like, ku-share na ku-comment.
Subscribe, bonyeza ile alama ya kengele. Hapo utakuwa umesaidia kuweza kusapoti kazi yetu.
Tamthilia yetu tunapatikana YouTube kwa jina la Kitanzi cha Mapenzi.
Tunachokuomba wewe, ingia kwenye akaunti, subscribe,
Ingia pale ukiandika tu utaona episode ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo karibu sana,
comment, like, share. Tunaomba support yenu.
usubscribe ili uweze kuona. Kitanzi ni tamthilia nzuri sana ambayo imeshirikisha watu wengi.
Ni meneja wa Hala Comedy.
Karibu sana. Mimi ni CEO Hala.
Siri za Kitanzi zinapatikana YouTube. Hala.